بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Ahadith al-Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع ya حقوق العمال، haki za wafanyakazi, na pengine leo itakuwa darasa fupi sababu hadithi inayofuata ni ndefu, maelezo yake itakuwa ni marefu sana. Hadithi ya wale watu watatu walioingia pangoni, yote ya majlisi yake insha Allah taala khas. Lakini leo tutasoma hadithi moja kisha tumalizie hapo insha Allah. قال حفظه الله عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم. Mtume صلى الله عليه وسلم apiga mfano wa waumini katika kuoneana kwao huruma, katika mahaba iliyoko baina yao na kuoneana kwao huruma na kupendana, kusaidiana, kuoneana, kila mmoja akamuonea mwenzake jambo zito likawa ni zito kwake. Kwa akapiga mfano mathalul mu'minina, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao. Tawad ni kupendana, na hii yaonyesha namna gani Uislamu umehimiza jambo ya Waislamu kupendana wao kwa wao na kuwa wasimame kama mwili mmoja. Watarahumihim, na katika kuoneana kwao huruma. Kwa hiyo waoneane huruma baadhi ya wao kwa wengine kwa sababu ya undugu wa Uislamu, wala sio kwa sababu yoyote nyingine. Wataatufihim bi an yu'ina ba'dhum ba'dhan, saidiana baadhi ya wao kwa wengine wanapopatikana na kile kinachohitaji msaada. Mathalul jasadi, mfano wake ni kama mfano wa kiwiliwili. Kiwiliwili kina viungo, ndio mfano wa Muislamu na ndugu yake Muislamu, na ule undugu walionao baina yao. Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu aljasad bisahri walhumma. Idha ishtaka minhu udhun, kiungo katika ule mwili kikiwa na maradhi, ishtaka maana kina ugonjwa na maradhi, chaumwa, kiungo chochote katika mwili, Tadaa lahu sairu aljasad bisahri walhumma, utakuta mwili mzima kwa ule uchungu, kile kiungo kimoja kinachosikia ni kama vile viungo vya itana baadhi yake kwa vingine, ili vishirikiane katika yale maumivu. Kwa hiyo ikawa vile viungo vyote vyakesha pamoja, lianna al-alama yamna'u min an-nawm. So mtu akihisi maumivu ule usingizi huukosa. Tena ukamwona ghafla amepandwa na homa, bimaana nyuzi za joto zimepanda katika mwili wake. Lianna faqda an-nawm yuthiruha, kule kukosa usingizi kuleta homa. والمعنى أن المسلمين يستشعرون آلام بعضهم ومصائبهم بالعون وتقديم مساعدة بعضهم بعضا كمثل الجسد الواحد. Maana yake ni kuwa Waislamu huisi, Muislamu aisi uchungu wa Muislamu mwenzake na dhiki aliyokuwa nayo, wakawa ni wenye kusaidiana na kushirikiana katika kuondoleana ile dhiki. Mfano wake ni kama mwili, kiungo kikiumwa, pengine mtu au mwanajino peke yake, lakini halali, kwani si ungeliwacha lile jino likauma kivyake kisha mwili mwingine ukalala? Uwezi. Ama kidole tu kikamuuma mtu, halali. Angalia mfano wa ajabu aliopiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena halali kikweli, apate usingizi. Kwa nini jino la niuma sana, au kidole cha niuma, au na jipu, na lile jipu liko sehemu fulani, pengine labda kwenye mguu, kwenye mkono, lakini mwili mzima ule utashirikiana katika lile. Na hii ni kama kututanabaisha sisi Waislamu kuwa jambo letu liwe moja, bimaana mmoja akiwa ana matatizo basi na wenzake pia usimame pamoja na yeye, jambo ambalo limeondolewa na uhizbia. Hakuna jambo liloharibu na kutia udhaifu katika dini yetu kama kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkali sana sana dhidi ya bid'a, sababu hizi ndio zilizowagawa Waislamu. Na leo kila kukicha utaona ahzab aina mbalimbali, Ikhwanul Muslimin, Tablighiyun, Hizbu Tahrir, Hizbu kadha. Mahizbi wamekuwa wengi, wakakataa kurudi kama alivyokuwa Mtume sallam na masahaba wake. Na hili likasababisha kuwa leo waweza kuona Waislamu katika nchi fulani wateseka, wengine habari hawana, bali huko mbali pengine mtu aishi na ndugu yake Muislamu haswa, hajui habari zake wala hana habari naye. Jirani aweza kuwa mtu na jirani yake wala hataki kujua habari zake wala hamjali jirani. Wallahu almusta'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipiga mifano kama hii ili kukaribisha ile fahamu. Na subhanallah, ukiangalia waona ufahamu, yani waona mfano uko hai kabisa. Kama vile kiwiliwili kikiumwa sehemu mwili mzima haulali, hivyo hivyo ndio wanavyotakana Waislamu wawe. Kwa hiyo watakana Waislamu wana ihtimam baadhi ya wao kwa wengine katika mambo yao yote. Sheikh Abdul Razzaq حفظه الله تعالى سمى: وهذه المعاني السامية ليست مختصة بطبقة من الناس بل تشمل جميع طبقاتهم. Maana matukufu kama haya iliyoko katika hadithi hii hayahusishi kwa tabaka fulani la watu, bali Waingia ndani yake Waislamu wote kwa matabaka mbalimbali, al-aghniya wal-fuqara wal-asihha wal-mardha wal-khadam wal-makhdumin, matajiri kwa mafakiri, walio na siha zao na afya zao na wagonjwa, wafanyikazi na wale wanaotumikiwa. Wa idha istamsaka almu'minuna biha tahaqqaqat almaslahatu liljami', na waumini wakishikamana na mafunzo haya ya Mtume sallam, maslaha yatapatikana kwa watu wote. وباب حفظ الحقوق باب عظيم تترتب عليه خيرات متنوعة. Na huu mlango wa kuchunga haki za watu ni mlango adhimu ambao natija yake ni kheri aina mbalimbali nyingi kupatikana. Wa atharun mubaraka, kuna athari zenye baraka ndani yake. Yafuzu biha man adda hadhihi alhuquq fi dunyahu wa ukhra, hizo baraka atajishindia yule anayetekeleza haki za watu hapa duniani na kesho akhira. ومن ذلك أن أداء حقوق العمال يترتب عليها من المصالح والمنافع والخيرات. Na katika hayo ni kuwa kule kutekeleza haki za wafanyikazi natija yake huwa kuna maslaha mengi yapatikana na manufaa na khairi kubwa. Tayassuru al-arzaq وانشراح الصدور وتيسر الأمور والعون والتوفيق والتسديد من رب العالمين. Ndani yake kuna kuepesishiwa riziki, bimaana yule ambaye awaangalia haki zao wafanyikazi wake, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kupoteza ule wema wake, bali na yeye pia Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi katika riziki yake. Kuona amebarikiwa. Alhamdulillah. Yani wanshirahu sudur, bila shaka yule anayefanya wema hupata ukunjufu na utulivu katika moyo wa ajabu sana. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu aliona katika maisha yake. Kwa kuna jambo la kheri ukilifanya, wakuta Allah subhanahu wa ta'ala akupa utulivu sana. Sijui kwa nini binadamu akimbilia kwenye maasi, wakati maasi akiyafanya hapo hapo kinachofuata ni dhiki katika moyo wake. Na huku katika taa, kila akifanya taa azidi kupata ukunjufu katika moyo wake na utulivu, lakini atawacha hili la utulivu, atakwenda kufuata la dhiki. Wallahu almusta'an. Wa tayassuru al-umur, kama mtu mambo yake yamewepesika na yamekuwa sahali kwa sababu ya kutekeleza haki za watu, Allah pia yeye amfanyie wepesi mambo yake. Wal-aunu wat-tawfiq wat-tasdid min rabbil alamin, kupata msaada na tawfiq, akaongozwa katika usawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatarattabu ala dhalika ijabatu ad-du'a wa tahqiqu ar-raja, bali yafikia mpaka dua. Yule anayewaangalia vizuri wafanyikazi wake na kuwapa haki zao, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala humtakabalia dua yake. Ila ghairi dhalika min almasalih, masalih mengi yapatikana. Na hili la kuwa akubaliwe dua yake tutaliona insha Allah taala katika hili hadithi ndefu ya wale watu watatu waliokuwa safarini wakaingiliwa na usiku, wakaingia pangoni wakafunikwa na jiwe. Yule mmoja aliyetekeleza haki ya mfanyikazi wake, namna gani imekuwa ni sababu kwa uwezo wa Allah kufungua ile njia ili waweze kutoka. Na hii hadithi kama nilivyotajia ni ndefu kiasi, Tutakuja kuieleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.